Hi, kwa hii video tutaangalia what we call embossed papers. Of course kuna karatasi mingi za ikikuja kwa printing, kuna karatasi mingi sana zenye huwa zinatumika kuprint, na kwa hii lesson tutakuwa tukiangalia embossed papers. Kwa majina naitwa Gathiu na nimekuwa nikitumia hizi embossed papers for a long time ku print certificates, ku print Harambee invitation cards and also wedding invitation cards. Zile vitu tutakava kwa hii video, tutaangalia characteristics of embossed papers ama vile hizi embossed papers zinakaa. Tutaangalia matumizi ya hizi embossed papers. Tutaangalia pia vile hizi embossed papers huwa zina behave tukiprint na inkjet ama tukiprint na laser printers, na mambo yenye unafaa kuangalia when considering to buy hizi embossed papers. Na tuanze na characteristics of embossed papers ama vile hizi karatasi zinakaa, and they have laced designs on one side, giving it a textured bumpy feel. So hizi embossed papers, as you can see on this picture here, zinakuanga rough on one side, alafu on the back side they are smooth. So hizi unapata they are bumpy, yani kuna vile some parts zimejinua na zingine ziko depressed. So that's how it looks like. Then it is thicker and harder than plain paper, with a paper weight ranging between 180 GSM to 250 GSM. Na sana sana zinakujanga na zikiwa na 230 GSM, which means grams per square meter. Sasa tumesema it's thicker and harder than plain paper. Plain paper inakuwa na GSM ya 60 hadi 90. Plain paper ni ile tunatumianga kuphotocopy na kuprint every day. Sasa unaona hii embossed paper ni ngumu like more than 2 times ya plain paper. Juu tunaona iko na mostly inakujanga na 230 GSM. So it means it's thicker and heavier than the plain paper. Sasa hizi embossed papers also they come in different colors. Unaweza pata kuna embossed papers za white, kuna za cream ama yellow, kuna za blue, kuna za orange, kuna za green. They come in very many different colors. Ukikuja ni kuuzwa, zinauzangwa in reams, and usually ream moja inakuanga na karatasi so moja, 100 pieces, na sana sana huwa zinakuja in A4 size. Sijaipatana na A3 size, but probably ni vile sijaihitaji kutumia A3 size. Usually A4 size ndio inatumikanga sana. Now let's look at the uses of embossed papers. And the first use ama vile zinatumika ni printing items like certificates, wedding invitation cards and fundraising invitation cards. Personally, nikifanya kazi yangu kwa cyber huwa na print sana sana. In most cases I print hizi fundraising invitation cards. Now of course, huwezi print hii card kwa the whole of A4, so you cut it either in half or you cut a quarter of the A4, unatoa kadi moja. So uzuri wa hii embossed paper ni ati ni ngumu, so hata hii kadi itakuwa ngumu. I have also used them to make wedding invitation cards. Of course you have to design. Now that is another lesson on its own. Designing a wedding invitation card, you cut properly, and because of Hii karatasi ni ngumu, inatoa wedding invitation card mzuri, na pia huwa naitumia ku print certificates. Tuseme kama mtu ako na certificate kwa, ama uko na certificate kwa simu, unaweza itolesha na hii embossed paper. Hizi karatasi pia, hizi embossed papers ndizo bado hutumiwa kufanya binding or covering booklets because of their thickness. So kama hii kitabu hapa vile imekuwa binded na tape, you can also hadi kwa spiral binding pia tunatumia hii embossed paper, usually on the back side. Alafu pande ya juu tunatumia ile karatasi ya plastic inaitwa PVC. So on the front side unaweka hiyo PVC, and then on the back side you put this embossed paper. You can also put it on both sides just the way you like it. Ile quality tunaangalia hapa ni ati hii karatasi ni ngumu, so ukicover kitabu yako nayo, it will be good. Now tuangalie working with embossed papers on laser printers. So laser printer tulisema hizi ni zile printer huwa zinatumia heat, joto and pressure to fuse toner or powdered ink onto the paper. So hizi printer hutumia rangi ya powder yenye tunaita toner, na zinatumia hii heat and pressure. Now because embossed papers are not entirely flat on the surface, remember tumesema hii embossed paper iko na two bumps on the surface. Laser printers do not print well into the depressed areas of the embossed paper, which cause toner to flake or rub off. So unapata hii laser printer wakati ina print, juu hii rangi ni ya powder, alafu tunatumia this heat and pressure kufinya hiyo rangi kwa hiyo karatasi, alafu hiyo rangi inajishikilia kwa karatasi. Unapata zile parts ziko chini kidogo. Remember it's bumpy, so kuna parts ziko surface iko juu na kuna parts zingine ziko chini. Unapata hizo parts ziko depressed, hazifikiwi na rangi vizuri, ama hii rangi hata ikifika haitajishikilia vizuri kwa karatasi, so ina cause what you call toner flaking kama kwa hii picha. And najua umewahi ona certificate imeprintiwa, alafu after hiyo certificate kuprintiwa, and probably you have also received such a certificate, ikikaakaa inaanza kutoka rangi. Mostly vile hii print hiyo certificate iliprintiwa na a laser printer, na hiyo rangi haikujishikilia vizuri kwa hiyo karatasi. Hiyo ndio tunaita toner flaking. Also, even when printing on the smooth side, the printer needs to be properly set so it applies the right heat and pressure to avoid toner flaking, because thicker papers need more heat and pressure. So hii ni kumaanisha hii karatasi embossed. It is not embossed on both sides. Usually it's only the front side that is embossed and then the back side is plain and smooth. Ukiamua pia kuprint on the back side, you need to set your printer properly. Lazima uiset vizuri ndio iongeze the heat and the pressure, ndio hii rangi ifinywe vizuri kwa hiyo karatasi na ichomwe vizuri kwa hiyo karatasi. Juu hii karatasi ni ngumu. Tumesema thicker papers need more heat and pressure. So isipochomwa vizuri, utapata pia utakuwa na hii shida ya toner flaking. Utapata kenye umeprint itakaakaa ianze kutoka toka rangi, ama ukiweza isugua kidogo hivi on the surface utaona kuna vile inatoka rangi. Na of course kama ni certificate, it will be very frustrating kuiangalia after some time, unapata hadi maandishi pengine ya jina lako haiko.
or the names that you wanted to write on it. Pia unapata actually ukiset the right heat and pressure for your printer, hii karatasi embossed utapata hata vile ina print pole pole, ndio i apply the right heat and the right pressure as it prints. So ni kusema kama una print tuseme kitu kama picha and you want to print on the embossed side, obviously picha yako itakaa tu na mapatches, itakuwa na patches hapa na pale because of the depressed ama zenye parts zenye ziko chini za hiyo embossed. Utapata hiyo picha yako haitatokea vizuri. Kuna some parts of the picture zenye hazitaonekana. Now generally it's not advisable to print on the embossed side of the paper using a laser printer. So as much as possible avoid to print on the embossed side. Kama ni certificate unataka kuprint na lazima utumie embossed paper na lazima uprint on the embossed side, afadhali utumie kitu tunaita inkjet printer inayotumia rangi. Juu hata ukiweka the proper settings on this embossed rough side, utapata there are some parts of the certificate yenye umeprint yenye haitatokea vile una expect. And that is especially for something that is meant to last long, e.g. a certificate. Kama sio cert una print ama kitu unataka i last for long, make sure you use, I mean, kama unataka kitu ina last long, tuseme kama certificate una print certificate yako ama ya mtu mwingine, usitumie hii laser printer ama yenye inatumia toner. Lakini kama ni kitu ingine pengine like a harambee card, it's only for the time, like ukipeana it's going to be maybe a week or two, alafu hiyo harambee iishe, so hiyo kadi hata ikitupwa haina shida. So in that case you can print on this side, but also it's good to be thoughtful of the quality. So as much as possible avoid printing on the both side using what you call a laser printer. Now, because of their thickness, embossed papers do not turn well in duplex printers. If it's necessary to print out both sides of the paper, print one side at a time. So hii ni kumaanisha hii karatasi embossed ni ngumu, na kuna zile machine huwa zina print on both sides of the paper. They're the ones we are calling duplex printers. Na kama lazima uprint on both sides of this embossed paper, utakuwa na challenge ama printer inakuwa na challenge kugeuza hiyo karatasi ndani ya machine. So unapata in most cases utapata paper jam juu itakataa kutoka ama kuturn to the other side. So if you have to print on both sides, you print one side, alafu urudishe karatasi kwa printer, iprint hiyo side ingine. Na pia kama tuseme you have important information that you need to print on both sides of the embossed paper, make sure ile information muhimu kabisa unaiweka on the back side of the embossed paper yenye ni ngumu sana ku do what you call toner flaking, haiwezi tokana, and then the information that is not so important uiweke on the embossed side. Actually, unaweza jiuliza kwa nini basi tutumie hii embossed paper kuprint kama kenye tuko nacho ni laser printer. So challenge inakuanga ati unataka karatasi ngumu, lakini ile karatasi iko ni embossed. In most cases unapata ukienda kwa market unapata karatasi, ukitaka karatasi ngumu ile karatasi iko ni embossed na ndio iko na bei at least favorable. Ukitaka karatasi yenye iko smooth on both sides, Unapata karatasi yenye iko na GSM, more GSM. Embossed ikiwa na 230 GSM, unapata hiyo ile karatasi ingine iko inaitwa ivory, iko na 250 GSM and it is more expensive. So in the end unapata una choose kutumia embossed paper. Hata kama hutaki kutumia on the embossed side, inabidi sasa utumie on the other side, because in the end unataka kuprint kwa karatasi ngumu. Lakini kama kungekuwa na karatasi tuseme iko na GSM kama za embossed like 230 GSM, it's costing the same price, alafu haiko embossed on one side, yani iko plain on both sides, it will be a very good choice even for printing certificates. But now if you want to print certificates vizuri, tutumie tu inkjet printer. Juu inkjet printers work by spraying liquid ink on the paper, and this enables them print even in the depressed areas of the embossed paper. The ink soaks in and doesn't rub off, making them better for embossed printing. So uzuri sasa wa inkjet printer, huwa ina spray rangi on the paper. As karatasi inatoka kwa machine inakuwa sprayed na hiyo rangi. So hii embossed paper hadi zile parts ziko depressed zenye na zenye ziko juu on the embossed side zitakuwa tu the text or the certificate or whatever you are printing on it itakuwa tu very very fine, so kutakuwa na challenge yoyote. Pia hii rangi ni nzuri sana, or kutumia inkjet printer ni nzuri sana juu hii rangi ikishika imeshika. Hakuna time utapata certificate yako ama karatasi yako imeanza kutoka rangi. So if you want to use an embossed paper na unataka kuprint on the embossed side, the best choice is an inkjet printer. Kitu itakuwa long lasting na kitu haitatokana tokana. Na pia hata kama ni picha unataka kuprint on the embossed paper, although it's rare ukuwe ni picha unataka kuprint on an embossed paper, itatokea tu vizuri juu rangi itafika hadi kwa zile bumps, and you have something fine in the end and something that is going to last long. Now also kuna kitu kingine ya kunote is that printers have a limit on the paper thickness they can handle. Since embossed papers zenye ziko 230 GSM are thicker than normal print papers. Tulisema normal print papers ziko na GSM kama 80. You can see the difference. 80 and 230. That's a big difference. Your printer may struggle to pull them through. It might even need manual pushing. So unapata juu hii karatasi embossed ni ngumu, sio kama plain paper. Plain paper ni rahisi, iko na GSM kidogo. Unapata kulingana na mashine yenye unatumia sana sana, for printers designed for thinner paper, especially small inkjet Epson models, lazima uforce hiyo karatasi. Unapata utaenda kuprint lakini printer inakataa kuchukua hiyo karatasi, so lazima uishikilie, uiforce ndio printer ishike karatasi na ianze kuprint. Na unapata hii kuforce the embossed paper can lead to future problems such as frequent paper feeding issues. So kazi yako kama una print, tuseme uko na hii printer ya Epson na ni printer dogo, usually hizi hazikuangi zimetengenezewa hizi karatasi ngumu sana. So ukizoea kuprint na hii karatasi ngumu, inaweza fika mahali printer yako ikuwe na shida ya kupika karatasi. Unapata hadi plain paper ukienda kuprint, badala ya ichukue hiyo karatasi kwa machine ianze kuprint, ina slide. So it's also good to note that. But if you are using it, kama uko na Epson, most of the time you are using plain papers, and then occasionally you need to use these embossed papers, it is safe. Printer yako bado itafanya kazi for a long time.
So the solution inakuwaga ku upgrade to maybe a bigger printer that can handle even thicker papers, so that your printer is going to serve you for a long time. Then the factors to consider when buying embossed papers. Kitu ya kwanza ni how you will use the paper. If it is meant for printing, choose a color that will contrast well with what you will print. Kama colors za white ama yellow ama cream ama pink, kama kitu yenye una print ni kitu ya black, or you're printing with a black color or ink, itatokea vizuri. Lakini tuseme uende kuchukua karatasi kama ya red ama ya green, alafu unataka kuprint na black juu like a card or something, utapata hiyo rangi ama whatever umeandika hapo haitasomeka vizuri. So it's good to consider that color. Lakini kama ni ya kubind booklets, you can choose any color you like if it's you. But if you are selling, lazima pia uconsider zenye marangi zenye customers wanataka. Lazima pia uangalie the quality of the paper, because some embossed papers have poor quality and wear out easily. Nimewahi nunua karatasi embossed na unapata hii embossed paper, it is of very poor quality. Ukiikata inakaa ni kama tissue. You see tissue vile ina, it is so soft inside na ina wear out. So hata kama unataka kutengeneza kadi or a certificate, it's not going to give you something quality. So it's good to consider the quality. Alafu kuna hii kampuni ya Molo. Molo iko na quality mzuri ya embossed papers. So if you want to buy quality embossed papers, I can recommend the Molo papers. They are good. So the quality is also something to consider, and then the level of embossment, because some brands are more embossed than others. Usually ukiprint ama ukinunua embossed paper, unataka at least ikuwe embossed kidogo, lakini sio sana. Juu kuna zingine zinakuanga too much embossed such that if you want to print with a, tuseme like a laser printer yenye haiwezangi kufikia hizo bumps vizuri, it will even be more challenging. So pia ni vizuri kuangalia the level of embossment. To conclude, tumesema embossed paper is strong, has raised designs kama hizi zenye tunaona hapa, and best for print, special prints like invitation cards and certificates, but it needs the right choice for good results. So lazima ujue printer yenye unatumia na vile unaitumia ndio upate the result that you want. But for lasting quality, use an inkjet printer kama Epson. Printer yenye inatumia rangi, liquid ink. With laser printers, while laser printers should only be used with proper settings to avoid toner rubbing off. Ukitaka kuavoid hii shida ya kurub off, make sure you use the proper settings, and especially when you're printing on the smooth side, because as tumesema on this embossed side, kuprint na laser printer, it's not going to give you a very nice quality. So that's it. Thanks for watching. Don't forget to like, leave a comment, share, na sana sana subscribe. I'm Gathiu. See you in the next video. Thank you.